Asante kwa muda wako. Maamuzi uliyoyafanya na hiki unachotaka, maamuzi uliyoyafanya na huo muda ulioutenga kwa ajili ya ibada hii ni maamuzi sahihi, na ninatamani Mungu akuwezeshe na akusaidie sana, yakazae matunda na tukayaone matunda yakiongezeka. Leo dada Poti, natamani tuzungumze kitu kigumu kidogo.
Sawa.
Na wakati nakuja nikanambia Mungu nisaidie leo, ninajua sitakuwa na marafiki. Wewe uwe rafiki yangu.
Amen.
Kule kwenye TV na sana sana kwenye TV kama kuna picha ngumu wanaenda kuzionyesha kwenye taarifa, huwa wanatanguliza tangazo la kumradhi, picha zinazofuata zinatisha.
Ndio.
Ili kuandaa moyo. Na mimi nataka niseme somo la leo, sijui kama tutamaliza leo. Kumbuka lile somo la kunyamaza na lile somo lingine la shukrani tulishamaliza, na nilikuahidi tutaanza somo lingine, lakini wakati ninatamani kuanza somo lingine nikaambiwa hebu sema kwanza hiki. Kwa kuna message ambayo tumepewa.
Amen.
Si nzuri. Yaani mwenyewe najionea huruma.
Mungu akusaidie.
Ningekuwa napewa uchaguzi ningesema hii Mungu acha wengine wahubiri na wengine, wacha na mimi nihubiri zile za kubarikiwa.
Mungu akusaidie.
Amen.
Ili watu wavuke kwenye hilo eneo.
Nikuombe mpenzi msikilizaji wangu, popote ulipo, usemeshe moyo kwamba mkate unaokuja ni mgumu. Mungu atusaidie. Kwa kama unatuombea, hebu zidisha maombi leo.
Amen.
Sijajua ilikuwaje, lakini wakati nimekaa na kufikiri, nikawa ninawaza kizazi kipya tulicho nacho, kwa maana ya vijana wengi. Kwa hiyo ninategemea sana kijana, sikiliza, hata kama hivi nitakavyokwenda kufundisha ni vigumu, tamani kusikiliza.
Amen.
Lakini pia na wazazi wengi kwenye hii kona kuona namna ambavyo mambo yamefeli. Sasa ili uweze kunisikiliza vizuri, natamani kabla hujazima redio nikuombee. Kwa hiyo tutaomba kwanza, halafu tutaingia kwenye, nitakwambia tunaenda kujifunza nini. Bwana Yesu, kuna wakati mwingine unatupa ujumbe mgumu, ujumbe ambao mara nyingi kanisa limekuwa haliupendi kusikiliza, na hasa kama ni ujumbe unaokaripia, unaonya, unaolalua mioyo yetu. Mara nyingi tumependa jumbe zenye faraja, matumaini na kututia moyo. Ni nzuri na zinatufaa, lakini ninadhani hatujaumbiwa hizo peke yake. Wewe Mungu ni Baba. Kama baba, kuna wakati unaonya, unakemea, unakaripia, na kuna wakati unatutia moyo na kutufariji. Nilikuwa na maswali mengi juu ya ujumbe huu kwamba Mungu yamkini nisiuseme, lakini huu mzigo na msisitizo uliouachilia, nina uhakika una kitu na mtu mmoja kumvusha mahali. Nijalie roho ya ujasiri kusema waziwazi bila uoga, lakini pia mpe utayari msikilizaji wangu kusikiliza bila kuona hiki ni kiboko na fimbo inayouma, ajue hata huo ni ujumbe wako. Sheria ndani yetu tulivu, sikivu na uelewa, lakini pia tutakase, tuoshe kwa damu ya Yesu ili tusikilize tukiwa madhabahuni pako. Katika jina la Yesu tunaomba, amen. Ndani yangu nilikuwa na swali hili ninapoona kwenye kipindi na kizazi tulicho nacho, vijana wengi, makampuni mengi yanaongezeka ya kubeti, na watu wamewekeza nguvu huko, na saa zingine si tu vijana, hata watu wazima. Kuna wakati fulani marehemu Mzee Magufuli aliwahi kukemea sana hii hali, akaambia no, kizazi kinachopenda kubeti si kizazi tunachoweza kukitarajia kwa lolote miaka ijayo. Alilizungumza kwa uzito na kwa uchungu sana, kwa sababu alijua nini maana ya madhara yake. Na imefika mahala ambapo vijana wengi tumejikuta akili zetu, muda wetu na nguvu zetu Tumewekeza kwenye kubeti, na makampuni mengi mengi yameanzishwa ya kubeti. Ukilitazama kwa nje unaweza ukaliona ni jema, lakini kwa wengine wanaopata muda wa kutulia na kutafakari, si jema kwa nchi na kwa kizazi chetu. Tunaweza tukajitetea na kujieleza kwa namna yoyote ile, lakini tujue tunatengeneza kizazi kibovu kijacho kwa misingi yoyote, kwa namna yoyote. Ninajua hapa kutakuwa na watetezi wanaoweza kusema mbona inasaidia watu wanapata hela. Lakini pia ajenda ya pili inaweza ikawa serikali inapata kodi. Lakini pia unaweza ukasema inasaidia kutoa ajira kwa wale wanaohusika na hayo makampuni kuyasimamia yaende. Kwa kunaweza kukawa na kitu ambacho unaweza ukajitetea ukajieleza na kikawa sahihi. Hata pombe ina sifa hizo. Hata bangi ukiamua kutafuta hizo sifa unaweza ukazipata ukilazimisha, lakini bado haiondoi kwamba ni ulevi, ni kilevi, haiondoi hiyo sifa. Kwa leo nilitamani nizungumze hicho kipande tena kwenye vipindi vyote viwili, na ninatamani utulie sana, kwa sababu ni sindano inayouma itakusaidia. Nimesema asilimia kubwa ya vijana wamezamia huko, lakini pia na watu wazima, lakini pia kama wazazi tuna watoto walioko huko ndani wamemezwa na uraibu huo wa michezo hiyo ya kubeti. Niliwahi kukutana na familia moja ya mtumishi ambaye mtoto alizamia huko, amemaliza vizuri chuo na wakati huo wanajiandaa kumtafutia kazi, yeye akaingia kwenye betting, kwenye mitandao. Kuna mfumo mmoja sitaki kuutaja huko, sitatangazi biashara hapa na hatusifii kitu chochote. Kwa akajikuta ameingia huko na ile kampuni ikamwambia wanaofanikiwa kubeti huku baada ya miaka michache wananunuliwa gari la kisasa, nyumba nzuri. Na ndio maono ya vijana wengi na ndio matamanio ya watu wengi. Kwa wale watu kwenye mtandao wakamshawishi huyo binti ya kwamba angalia kina fulani, angalia kina fulani wamefanikiwa kwa sababu ya mfumo huu. Kwa hiyo fanya 1, 2, 3 na kwa namna hiyo utajikuta umetajirika haraka. Na kwa sababu kwenye mioyo ya vijana wengi kuna kiu ya kutamani kutajirika haraka, hilo limekuwa likiwavuta na kuwabana na kuwakuta hawawazi kingine chochote isipokuwa kubeti. Kwa leo nilitamani nipite kwenye hiyo kona. Nitazungumza vitu vingi, lakini ninatamani ulitazame jambo la kubeti kama utajiri ama mafanikio ya haraka haraka. Kwa kichwa changu cha somo kina maneno yanayosema madhara ya kutegemea kufanikiwa kwa kubeti. Madhara ya kutegemea kufanikiwa kwenye maisha yako kwa kutumia njia ya kufanya betting. Nikupe utangulizi wa mambo machache. Nyuma ya betting iko roho inayokamata watu na kupumbaza ufahamu na akili zao na kujikuta wameingia kwenye uraibu huo. Wale watu waliowahi kujaribu kufanya hilo tukio wanajua ukiingia huko kutoka si jambo rahisi. Na wale watu walio na makampuni hawa wana akili sana, wanakuwekea hata kiwango cha kubeti ambacho wanajua kila mtu anaweza ukapata. Lakini wale sio wajinga. Narudia hiyo sentence. Wenye makampuni hayo sio wajinga. Wacha nikwambie hiki kitu, wako kazini kabisa. Hicho unachotangaziwa kwamba utalipwa, usitegemee kwamba ni hela iliyochukuliwa mahali fulani kawekwa hapo. Ni hela hiyo hiyo unayoitumia kila wakati. Kwa inabaki humo humo ndani. Kwa hiyo unaweza ukabahatika ukapata, na simaanishi kwamba upati, na nitakueleza vitu vingi huku ndani. Lakini kuna madhara makubwa kuliko maelezo.
Kocha kwanza, nyuma ya betting iko roho, na ndio maana ukishaingia kwenye hicho hutatamani kuacha. Wale waliowahi kujaribu, ukijaribu leo unajikuta unajaribu na baadaye, unajaribu na baadaye, unaweza ukashangaa ukarushiwa 200,000 ukasema hapa nimepata. Lakini hebu fanya mahesabu, toka umeanza kubeti umetumia kiasi gani? Unaweza ukaiona 200,000 papu imeingia kwenye simu yako ukasema nimepata, lakini ulizo beti ni zaidi ya 200,000. Ila kwa sababu natuma bukubuku, natuma ile 5,000, unaona ni kitu cha kawaida, lakini inakumaliza, inakuvurugia budget, inakuvurugia malengo, inakuvurugia na mipango. Na ndio maana huwa ninawaambia hata kwenye mitandao yetu ya simu kuwa makini sana, unajiunga kufanya nini? Kuna watu wanajiunga tu 500 500. Angalia ni 500 ngapi unajiunga kwa wakati gani, na jambo la msingi kwa ajili ya matumizi ya kitu gani. Kama unajiunga kwa ajili ya kumpigia mtu simu, ambia nilikuwa nakuuliza uko wapi, nimekumisi, nimekukumbuka muda mrefu, ujue hayo ni matumizi mabaya ya fedha. Watu wengi tumeshindwa kupiga hatua, sio kwa sababu hatupati hela, matumizi yamekuwa ni mabaya, hatuna budget. Unaweka budget ya simu kwa mwezi, unataka kutumia kitu gani, lakini kwa ajili ya faida ya kitu gani? Kama ni ajenda ya kuwasiliana na wazazi, sina ugomvi. Ni ajenda kuwasiliana na mumeo na mkeo, sina kesi. Na watoto wako na wazazi, sina ubaya. Lakini kama ni ajenda ya kuingia unajiunga kifurushi halafu naenda kuangalia nani kafumaniwa na nani, no, haijakaa sawa, haiko sawa. Nikuulize swali hili dogo, kwa mwezi huwa unajiunga kifurushi cha shilingi ngapi? Sema sijui. Kama hujui hata hilo umefeli. Jambo la pili, ukijiunga ni kwa ajili ya nini? Unafanyaga nini? Sema huwa ninaangalia tu nani kaposti nini. Umefeli. Haikuongezei kipato hiyo, haikuongezei hela. Niliwahi kukaa na dada mmoja wa kazi, wakati nilipoona sasa simu imefika mahali nataka kumtoa kwenye mstari. Wadada wa kazi mnisikilize. Yeye akipata mshahara anaangalia cha kwanza kujiunga kifurushi. Kwa anaweza akapiga simu anaongea huku anapika, anapiga huku anaongea, anafagia, kila wakati anataka kuongea na watu. Mwisho wa siku, muda mfupi, ukimuuliza vipi mshahara wako bado una akiba yoyote ya kufanya chochote? Ambia ameshaisha. Ukiuliza unafanya nini? Kaambia nimenunua gauni moja lakini nyingine nilikuwa natumia kwenye simu. Unaongea na nani? Na marafiki zangu nimewakumbuka. Sasa unaweza ukaelewa mshahara mzima unaishia kwenye vitu visivyokuwa na faida. Unajiunga kifurushi cha shilingi ngapi? Umekuwa ukibeti kwa kutumia shilingi ngapi? Sema buku buku. Zimekuwa buku ngapi kwa mwezi? Sasa unisikilize. Mfumo wa betting nimekuambia, cha kwanza kuna roho nyuma yake ambayo inakubana kiasi ambacho ukiingia huwezi kutoka. Lakini jambo la pili, kubeti huzaa kujilemaza, inazalisha uvivu. Ngoja nianze na hii kwanza. Inazalisha hali ya uvivu kwako. Watu wengi wanaokuwa wanabeti hawathamini tena kazi. Saa zingine mpaka kuna ofisi zile za kubeti, mtu anakaa huko, akiingia huko unaweza ukashangaa mpaka mchana unamkuta huko, akitoka hapo anaenda kula. Unajiuliza umekula kwa kazi gani? Ni kwa kufanya betting. Uvivu. Lakini jambo la pili, huzaa kujilemaza kifikra. Huwazi kitu kingine isipokuwa kubeti. Na ndio maana kuna watu wanabeti mchana, wanabeti asubuhi, wanabeti jioni, wanabeti na usiku. Na wenyewe wana akili kweli. Angalia tangazo wanalolitangaza, beti mara nyingi zaidi ndipo utakapopata fursa. Na wewe unadhani unachoambiwa ni cha kweli, ni cha kwako. Kadri unavyobeti mara nyingi ndivyo unavyowaingizia wao hela, sio wewe. Kiswahili kizuri, ndivyo unavyofilisika. Kwa unajikuta ile hali ya kufikiri inaondoka, unachowaza ni kubeti, na kinachokujia wanakwambia mamilionea. Wana akili kweli, wanakwambia mamilionea wa leo, inawezekana ukawa ni wewe. Na wewe kichwani mwako na wazo unasema lazima safari hii niwe milionea. Nikuulize, toka umeanza kubeti umepata milioni ngapi? Lakini angalia jambo la nne, inapoteza muda, inapoteza muda wako wa kufanya kazi. Kwa unaweza ukajikuta huwazi kuzalisha, huwazi kufanya kazi, ila umekaa kwenye kona hiyo wakati wote unawaza utabeti saa ngapi na utabeti kiasi gani. Na wewe tumekimbia kuliko maelezo. Ngoja nikupe huu mstari, tutaanzia hapo. Nimekwambia leo vipindi vyote viwili tutang'ang'ana na madhara ya kudhani utafanikiwa kwa kutumia kubeti. Mithali 28 Uwe ni mstari wetu tutakaoanza nao na tutaendelea nao baadaye. Mithali 28 ule mstari wa 20, Biblia inasema hivi. Mithali 28 mstari wa 20. Maneno ya Mungu yanasema hivi: mtu mwaminifu atakuwa na baraka tele. Sikiliza hiyo sentence. Mtu mwaminifu atakuwa na baraka tele. Angalia mstari wa B yake. Anasema, lakini afanyaye haraka kuwa tajiri hakosi ataadhibiwa. Afanyaye haraka kuwa tajiri hakosi ataadhibiwa. Tafsiri ya ndani, atamanie kufanikiwa kwa haraka ataadhibiwa. Atakutana na mapigo, atakutana na adhabu. Ngoja nikusomee kwa tafsiri ya neno. Ninapendaga sana hawa watu wanakuwaga na kitu cha ziada. Ngoja tuone anasemaje. Mithali 28, Mithali 28 mstari wa 20. Atamanie ama afanikiwaye kwa haraka, anasema atakutana na adhabu na kipigo na mapigo. Mithali, natafuta Mithali kwa tafsiri ya neno. Mithali 28 ule mstari wa 20. Huku anasemaje kwenye tafsiri ya neno? Mtu mwaminifu atabarikiwa sana. Kule ametumia neno afanikiwa, amekuwa ametumia neno baraka. Atabarikiwa sana, bali yeye atamanie, umeona hiyo sentence? Atamanie kupata utajiri kwa haraka. Yaani kwa kufumba na kufumbua wewe ni milionea. Kufumba na kufumbua una milioni 100. Anasema hata acha kuadhibiwa, hata acha kukutana na mapigo. Bwana Yesu, tunapoweka break, tukirudi, tupe utulivu, tupe kiu ya kutamani kusikia kutoka kwako unachotamani kusema nasi. Nasi tuko tayari kukusikiliza, e Bwana, kila unachotaka kuzungumza nasi, hata kama ni kigumu, katika jina la Yesu, amen. Ndani yako ukisikia msukumo wa kutuma sadaka yako, namba yetu ni 0757 220 220, 0757 220 220. Baada ya break tutarudi tena, tutaendelea na hicho kipande. Usikimbie hata kama umebanwa kwenye kona ya uraibu wa beti. Mungu akubariki.